Haya jamani, bila shaka mmeweza kumalizia stori ya dada Rehema ambaye alienda akajiingiza kwenye mahusiano na bosi wake. Nimeona kwenye comment ninawasikitika sana kwa kusema kwamba wanawake wengi wanaona Rehema amepoteza bahati, lakini nataka niwaambie wanawake, Rehema hajapoteza bahati. Rehema na wanawake wote tunapaswa kujikita katika kutafuta kipato chetu, kuchesi maendeleo yetu, sio kumchesi mwanaume mwenye hela. Mwanaume mwenye hela atakutesa, atakudharau. The minute unaanza kumchesi mwanaume mwenye hela kwa sababu unataka ule bata kwake, unataka uishi vizuri kwa pesa zake, utateseka. Wewe kama mwanamke, Mungu amekupa nguvu na uwezo wa kutafuta utajiri kama mwanaume anavyotafuta utajiri. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanawake siku zote, tafuta pesa yako. Utakapo focus kwenye kutafuta pesa yako, mwanaume atakutafuta wewe na utaishi vizuri kwenye mahusiano. Lakini utakapotaka wewe kutafuta mwanaume mwenye pesa ili uishi vizuri kupitia pesa za mwanaume, utateseka. Kwa hiyo hayo ndio maneno yangu na yanaenda na hata neno la Mungu linasema, nilitumia mstari ule kutoka kwenye kitabu cha Yakobo kwamba usije ukasema Mungu amenijaribu, yaani ni jaribu limetoka kwa Mungu. Mnajaribiwa kwa tamaa zenu, na hiyo tamaa ikishakomaa inakupeleka kwenye mauti. Ndio hayo mambo ya kuanza kulia, kuanza kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Na hata Rehema alikiri mapema sana kwenye video ya mwanzo ambayo niliongea na Rehema peke yake, mwishoni kabisa alisema anajuta tamaa imempeleka pabaya. Yaani yeye mwenyewe aligundua hicho kitu. Kwa hiyo wanawake, tuache tamaa za kutaka pesa ambazo sio za kwetu, za kutaka hela za wanaume. Tafuta hela zako, tafuta maisha yako. Mwanaume atakuja tu, na akija akakukuta wewe ni mwanamke ambaye umesimama, unajielewa, una uwezo wa kutafuta maisha yako, unaweza kuishi bila yeye, atakuheshimu. Lakini ukijiweka kama vile sasa, yani wewe bila yeye huwezi kuishi, maana ndio Rehema kitu ambacho anakifanya, anaonyesha yule baba kwamba hawezi kuishi bila yeye. Ameng'ang'ana, anakwambia nimekuwa king'ang'a. Nimekuwa king'ang'a. Kwa hiyo jamani, wanawake, siku zote meseji yangu ndio hiyo, tunateseka kwa sababu ya ujinga wetu na umaskini wetu. Hicho ndio kinachotutesa. Lakini Mungu alitupa nafasi kubwa sana kama wasaidizi, ni cheo kikubwa mno. Ukijitambua wewe mwanamke una uwezo mkubwa, yani kutokana na hiyo nafasi uliyopewa ya kusaidia. Yani wewe Mungu amekuleta kama mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa sana, lakini wewe unauchukulia poa. Wewe tena unaanza kujiweka kama kiumbe ambacho hakina uwezo, unaanza kujiweka kama mtu dhaifu, unaanza kujiweka kama kitu kinachohitaji msaada, wakati Mungu amekuweka kwenye nafasi ya kusaidia. Kwa hiyo unapojijenga, unapotafuta ujuzi, unapoanza kufanya biashara, unapoanza kutengeneza uwezo wa kusaidia, wa kujitegemea wewe na jamii yako ya watoto, familia, mume wako. Kuna wanawake leo hii wanasaidia waume zao kutokana na changamoto zinazojitokeza kwenye maisha. Lakini utakapojiweka kama mtu tegemezi, ndugu yangu, mambo hayatakuwa mambo. Kwa hiyo mimi ninachosema, mwanamke, tafuta hela yako. Unataka kuishi kwa uhuru, unataka kuishi vizuri kwenye hii dunia, tafuta pesa yako, achana na pesa ya mwanaume. Pesa ya mwanaume iwe ni ya ziada, okay? Yaani akija mwanaume sijui mwenye hela, iwe ni ziada, lakini wewe binafsi kaa kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikupa ya msaidizi. Msaidizi, anza kujenga uwezo wako, anza kujua kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako, anza kutumia vipawa vyako, vipaji vyako. Angalia wanawake ambao wamefika juu, ni wanawake kama wewe. Kwa hiyo usijidharau, alafu usiwe na ile tamaa, yani unataka mafanikio ya haraka haraka. No, ina take time kufika kwenye mafanikio. Labda hii inaweza ikawa benefit hasa wale wanawake ambao bado wa umri mdogo. Muda wako usiutumie kuchesi wanaume, unapoteza muda. Utakuja kukuta umezeeka, huna ujuzi, huna uwezo, huna biashara, huna uzoefu, huna chochote. So katika umri wako mdogo, badala ya kuchesi wanaume wenye hela, chesi ujuzi, skills. Kama ni kozi soma, kama ni uzoefu wa biashara, anza biashara, kwa sababu biashara inahitaji uzoefu wa muda mrefu mpaka uweze kuja kuielewa vizuri.
Usipoteze tu muda kupaka poda na lipstick ili upate mwanaume mwenye hela. Huo ni ujinga na upumbavu, unapoteza muda. Mwanaume wa hivyo, mwanaume tu akishakujua wewe unatembelea mwili wako, unataka ukishalala na mwanaume basi yani ndio yeye awajibike kwa maisha yako, atakudharau. Na hicho ndio kinawakuta wanawake wengi, hata hao ambao wako kwa hao matajiri, wengi wanadharaulika kwa sababu hawana ile meaning ya usaidizi. Nafikiri ukimsikiliza vizuri yule kijana, yule kaka, huyo bosi wake Rehema huyo, kuna eneo kabisa mwishoni, nafikiri clip ya mwisho anasema yani huyu hata hawezi kunisaidia chochote. Yani hiyo ipo, mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anaweza kumsaidia. Na ndio maana unakuta hawa wakiweka hata masekretari huko, yani kuna kama hitaji fulani, yani ana feel kwamba huyu sasa ndio msaidizi. Kwa hiyo wewe kama ni mke wake unayemsaidia tu kupika nyumbani, utabaki huko na cheo chako cha kupikia na kumfulia. Lakini huko ofisini kuna mtu anayemsaidia pale, aidha ni sekretari wake au ni nani yake pale ofisini, kazini au katika biashara. Yani kuna mtu pale yuko anamsaidia. Hicho kitu ni hitaji kwa mwanaume, sio tu kuwa na mwanamke ambaye unalala naye kitandani, ukishalala naye basi wewe unaona ndio umemaliza. So unapaswa mwanamke ujue nafasi yako ya usaidizi na ujenge ujuzi wa kuwa msaidizi mwenye tija. Usiwe ombaomba, usiwe tegemezi, usiwe na njaa. Yani jenga ujuzi wa mwanamke ambaye ni msaidizi, ambaye unaweza kusimama bila mwanaume. Kwa hiyo na mwanaume anapokuja kwenye maisha yako, kwa vyovyote vile anajua hili ni jembe, yani anajua huyu ni msaidizi. Sawa jamani? Haya, mimi hiyo ndio naweza kufunga kwa namna hiyo kwenye hiyo content ya Rehema, kwenda kujiingiza kwenye mahusiano, kumtega bosi wake, kwenda kumdangia, maana ni kudanga, mastori marefu, kulewa, kucheza, kufanyaje, yani kama wanawake ambao wamejiingiza kwenye hiyo biashara ya ngono, maana ndio wanavyofanya ili kuwawini wanaume. Lakini kama wewe ni mwanamke ambaye unataka kuwa na ndoa yako ya thamani, focus na maisha yako. Wanaume watakuchesi wewe, na wewe utakuwa na ule uwezo wa kusema ukiona mwanaume ambaye haeleweki anakupotezea muda, unasema no, hapana. Yaani hao ndio wanawake wanaojitambua. Umeelewa? Mwanamke anayejitambua hawezi kukaa tu na jitu ambalo alijielewi, alijitambui. Lakini kama wewe utakuwa tu ni wa kutafuta mwanaume mwenye hela, ina maana mwanaume yeyote tu atakuingilia, yoyote tu. Yaani wewe unakuwa mwanamke wa namna gani? Unakuwa kama jalala. Usiwe jalala, kuwa mwanamke mwenye thamani, mwenye tija. Na zaidi sana napenda kumtumia sana mwanamke wa Mithali ya 31 kwa sababu yule mimi namuona ni role model, ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali, ni mwanamke mpambanaji, mume wake humwamini. Mwanaume hawezi kukuamini tu hivi hivi kwa sababu amelala na wewe. Hapana, angalia mipango na mipangilio yake ya huyu mwanamke wa Mithali ya 31. Ndio maana mumewe akamwamini. Anyway, I hope kuna kitu utakuwa umepata kwa wale ambao wanafuatilia hizi content kwa lengo la kujifunza, ya. Na hiki kitu ni vyema watoto wetu mapema tukawafundisha. Watoto wetu tuwafundishe mapema wa kike, thamani yao sio uchi wao, yani kwamba yeye akishaona ana uchi basi amerelax, hatafuti ujuzi, hata kufanya biashara, hata kujishughulisha, yani yeye kwa sababu tu amejikuta ana uchi wa kike basi ni kuanza kuchesi mwanaume mwenye hela. Hapana, tutoke huko. Hiyo ndio mindset ambayo wanawake tumekuzwa nayo kwenye jamii zetu, lakini tuwarithishe watoto wetu maarifa sahihi kwamba yeye ni kama ni mwanamke ambaye ni msaidizi mwenye tija katika, yani tija manake mwenye uchumi, mwenye uwezo wa kusaidia majukumu ya kimaendeleo katika familia, majukumu ya kiuchumi. Kama ni watoto kusoma, unakuwa na uwezo wa kuhakikisha watoto watasoma, sio baba yao akitetereka, akifa, akifilisika, akifanyaje, basi na nyie mnarudi na moja, na wewe mama upo, unakuwa sio msaidizi. Lakini wako wanawake wachache nafikiri waume zao wametetereka, aidha wamefariki au wameugua, lakini wanawake wanaendelea kushikilia usukani kwa sababu walielewa na walijiandaa kuwa wasaidizi. Haya jamani, mwenye masikio na asikie. Tuendelee na content, tuendelee kuelimisha, kwa sababu kazi yangu kubwa hapa nayoifanya ni kuelimisha. Licha ya hizi ajira tunazotoa, lakini naamini kabisa mimi Mungu amenileta hapa majira haya ili niweze kuwasaidia wanawake, kuwafungua kwenye fahamu zao yale, yani kama Musa alivyowaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani, basi wanawake watoke kwenye huu utumwa wa fikra za utegemezi.